Hili neno Kristo limetoka wapi mpaka likaingia ndani ya Biblia na likaanza kutumika na watu, likatumiwa na watu kama jina la imani? Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 2 aya nambari 10, kuna maneno hapa ambayo yamo ndani ya Biblia. Wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa nguvu, atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Masihi wake. Chini huku tunaambiwa wanatafsiri maana ya neno masihi kwa lugha ya Kiswahili na lugha zingine kinyume na Kiswahili. Neno hili masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme, yani mfalme anayewaongoza watu kwa kutumia sheria za Mwenyezi Mungu, au kuhani. Kuhani maana yake ni mtu anayewaongoza, anayewahukumu watu kutokana na matendo mbalimbali wanayoyafanya wanapokosana, na pia kuongoza ibada ya Mwenyezi Mungu. Au nabii. Nabii ni mtu anayepokea wahai, maneno ya Mwenyezi Mungu, aidha kwa ajili ya kuwafundisha watu au kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa Kiyunani ni Kristo. Sasa kwa Kiyunani ni Kristo. Neno hili katika Israeli ilipita miaka mingi sana, tangu kipindi cha Daudi na manabii wengine waliopita. Lakini balaa la kutumiwa neno hili lilianza rasmi pale Yohana Mbatizaji alipoanza kuwatubisha watu dhambi, kuwatubisha watu dhambi katika mto wa Yordani. Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia aya 18. Yohana 1:18 inasema 19, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Hivyo alimuuliza Yohana watu, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ya kuwatubisha dhambi na kuwabatiza, kwa lugha nyingine kuwabatiza. Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo, mimi siye Kristo. Kristo neno la Kiyunani, kwamba Wayunani wapagani wakimpata kuhani wa kipagani anayeongoza ibada za kipagani zile, au mfalme wa kipagani anayewaongoza watu, anayewatawala watu kwa sheria za kipagani, au nabii wa kipagani, ndio wanamuita Kristo. Sasa Yohana kwa sababu alileta ibada mpya ya kuwabatiza watu, ikabidi Mayahudi watume watu kwake kumhoji, awaambie ukweli. Kwa hiyo Yohana hakukana wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani, ni nini basi? Basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka.
Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyosema nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Yohana anasema katikati yenu hapo amesimama msiyemjua ninyi. Pale ilikuwa anakusudiwa Yesu, anakusudiwa Yesu. Yesu akasikia kumbe kuna mtu anafahamika kuwa ni Kristo katika hii nchi. Ni nani huyu? Lakini Yesu kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu hakuwa na haraka, alifahamu tu atakuja kufahamu, mambo yatawekwa wazi. Lakini pia tamko hili Bwana Yesu akasikia mara nyingine likiwa linatajwa katika Injili ya Yohana sura ya 4 aya nambari 25. Yule mwanamke akamwambia, yani anamwambia Bwana Yesu, najua ya kuwa yuaja Masihi. Sasa hapa Masihi Kiebrania wakaweka mkato au parandesi aitwaye Kristo, yaani kumwingiza sasa Bwana Yesu katika kuitwa kwamba yeye ndio nani? Kristo. Naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yaani maana kwamba mimi ndio Masihi. Wameweka neno Kristo ili tayari kuhalalisha kwamba Yesu awe nani? Kristo. Lakini Bwana Yesu akasikia kinagaubaga mwenyewe sasa wazi wazi katika Injili ya Yohana sura ya 7 aya nambari 25 mpaka 27. Pale pana maneno yanayosema, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo, ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuae atokako. Kwa hiyo Mayahudi wanajiuliza, wanashangaa, wanajadiliana kutokana na mafundisho ya Bwana Yesu na miujiza yake, ndio wanasema huyu ndiye Kristo. Lakini Kristo atakapokuja hakuna mwanadamu anayejua atatoka wapi. Si atatoka wapi kivipi? Ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, lakini atakapokuja kufanya mambo yake ya kuiharibu dunia, basi hakuna mwanadamu anayejua atakuja lini, ataanzia wapi. Ama maneno hayo pia Yesu akasikia katika Yohana hiyo 7:31, na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, Atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Yesu alikuwa anafanya maajabu, ishara, miujiza, mpaka watu wakaanza kuchanganyikiwa, wakajadili, huyu bwana ni mkweli, anaonekana katumwa na Mungu, lakini hapana, huyu ndio Kristo. Sasa atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi ya huyu? Ama Yesu anasikia maneno hayo. Pia akasikia tena Bwana Yesu maneno hayo katika Injili ya Yohana 7:41 mpaka 42. Wengine walisema huyu ndiye Kristo, yani wanathibitisha kwamba Yesu ndio Kristo, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Kwa hiyo hakuna andiko hata moja ambalo linasema Kristo atatoka Galilaya. Yesu maneno haya anayasikia. Akasikia tena maneno kama haya yakijadiliwa katika Injili ya Yohana sura ya 9 aya 22. Yasema, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akinkiri Bwana Yesu kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Mtu yeyote akinkiri Yesu kwa Kristo lazima atolewe msikitini. Na ndio maana wa ndugu zetu leo wanaojiita wa Kristo eti kwa kuamini kwamba Yesu ni Kristo, tumewafukuza misikitini. Kwa sababu gani? Hawa wanamtukana nabii wa Mwenyezi Mungu Yesu kwamba ni mpagani. Maana Kristo ni nabii wa kipagani, kuhani wa kipagani au mfalme wa kipagani. Maneno haya tena Yesu akayasikia yakizungumzwa katika Injili ya Yohana sura ya 12 aya 34. Inasema 34, basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele, nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Ama Yesu baada ya kusikia maneno kama haya yakijadiliwa juu yake, ikabidi awakusanye wanafunzi wake ili apate usahihi wa haya yanayozungumzwa au yanayotajwa, kwamba je, hivi ni kweli watu wanamwita yeye kuwa ni Kristo? Unaposoma Injili ya Mathayo sura ya 16 kuanzia aya ya 13 hadi 20 inasema, akatoka Yesu basi Yesu akaenda pande za Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sikizeni, Yesu anatafuta sasa ushahidi wa yale aliyekuwa anayasikia yale. Watu hunena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wanafunzi wake kwa pamoja wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji. Jibu hili walijibu wanafunzi wote kwa pamoja, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Majibu haya wanafunzi waliyajibu kwa pamoja. Akawaambia, ninyi nanyi, akawaambia nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sasa watu wa nje wanasema hayo, lakini sasa ninyi wanafunzi wangu mko pamoja na mimi kila siku, mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro anajibu, anatoa jawabu kwamba sisi wanafunzi wako wote, pamoja kwamba wenzangu wamenyamaza kimya, tunakunena kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Heri wewe Simoni Bar-yona. Ujasiri huu wa kuyasema hayo sio mwili na damu, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amewakataza sana wanafunzi. Sikizeni haya maneno. Hataki kuitwa Kristo, hataki. Ni kwa sababu jambo hili Bwana Yesu lilimkera sana, ikabidi awaulize tena wanafunzi wake. Katika Marko sura ya 8, Marko sura ya 8 aya nambari 27 mpaka 30. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi. Na njiani, yani kabla hawajafika huko wanakokwenda, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu kwa pamoja wanafunzi wake, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi ambao mko pamoja na mimi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro, yani huyu alikuwa kimbelembele, alikuwa kimbelembele. Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Baada ya tamko la Petro, akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akawaonya onyo, na penye onyo ukivunja utapewa adhabu. Lakini haikukomea hapo. Yesu akaendelea kuwadadisi wanafunzi wake, sababu jambo hili lilimkera. Ukiona mtu anauliza uliza mara kwa mara, jua kwamba jambo hilo halimpendezi. Katika Injili ya Luka sura ya 8, Injili ya Luka sura ya 9 aya 18. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, yani Yesu alikuwa anasali kwa faragha, Allahu Akbar, akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Hii ilikuwa ni swala ya jamaa. Ilipokwisha swala, maana yake akawauliza, je, makutano hawa makutano hawa hunena kuwa mimi ni nani? Wakamjibu kwa pamoja wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Hayo ndiyo wanayojibu wa makutano hao. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro kwa mara nyingine kimbelembele huyu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo. Yesu amekataza, ameonya, Watu wasimwambie mtu neno hilo. Lakini kwa sababu Yesu ni nabii, kwa sababu Yesu ni nabii, alijua mambo yatakayokuja baadaye yeye akishaondoka duniani. Pamoja amefundisha na kukataza na kuonya, lakini alijua yatakayokuja baadaye. Katika Mathayo sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 5. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amina nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatafanyika lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ukisikia mtu anasema mimi ni Mkristo, eti kwa sababu unamfuata Yesu Kristo, huyo ni muongo. Muislamu usisikilize. Muongo. Kwa sababu Yesu ameshakataza jambo hilo. Wasimwambie mtu, wasimwite Kristo, amekataza. Na jambo Yesu akilikataza, maana yake halifai. Kwa maana Yesu hasemi kwa nafsi yake, bali lile ambalo Mungu anamwagiza ndio analosema. Kwa hiyo akikataza jambo halifai. Sasa Yesu anasema kutakuja watu wakati wengi watakuja. Maana wakati yeye hayuko, watakuja kwa jina langu wakisema mimi Kristo, nao watadanganya wengi. Na leo watu wengi wamedanganywa. Nao wanadanganywa ni kina nani? Wanaowadanganya. Ukisoma hiyo Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Makristo hii hapa wamebadilisha, ilikuwa wakristo wa uongo, lakini wakabadilisha, wakatoa W wakaweka M ili watu wasilijue hili jambo. Na niona mpaka leo dunia nzima tembea, hutapata mtu aitwa Makristo. M wameingiza ili watu wasilijue, lakini watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Allahu Akbar. Bwana Yesu anasema mambo haya yatafanyika baadaye, na haya leo yanafanyika. Nitazungumzia hapa mambo yanayofanyika na watu ili kuwapoteza watu, hususan Waislamu. Mikutano mingi ya ndugu zetu wa Kristo inaandaliwa ya kuihubiri Injili. Mikutano mingi ya kuhubiri Injili inaandaliwa sehemu mbalimbali. Sasa kinachofanyika, wanatangulizwa pale watu wasiojulikana, wengine wakajifanya kuwa vilema, wengine wakajifanya kuwa mabubu, wengine viziwi, wengine vipofu. Lengo ni kuwapoteza Waislamu. Lakini ukoma hutapata mtu ambaye ni mkoma anatangulizwa. Sasa siku ya mkutano wanahubiri, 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 Yesu anaponya hivi na hivi. Sasa wanaanza kuita, kama kuna mtu yeyote ana mtu aliye kiwete, aliye kipofu, aliye bubu, aliye kiziwi, aje aombewe kwa jina la Yesu. Basi wanakuja pale watu ambao wameandaliwa tangu siku nyingi.
Ambao wenyeji wa mji ule walikuwa wanawaona. Mtu mmoja anakuja anachechemea au mkono umepinda, anajifanya yeye kiwete, anaombewa mkono unanyoka. Mtu mwingine anakuja anapapasa papasa, ameshikiwa mkono, eti kipofu, ameshikwa mkono, anakuja pale anaombewa, anapona. Mtu mwingine anakuja bubu bubu, anaombewa, anapona. Anakuja mtu mwingine kiziwi, anaombewa, anapona. Sasa ili